المرعى فجعله غثاء.
Tuendelee ndugu zangu, na mimi nachukua fursa hii kama kiongozi wenu kuwasihi wananchi wote wawe na mapenzi kati yao, wawe na umoja, wawe na mshikamano ili tuweze kupata amani, na amani itatuletea maendeleo. Sasa tukishapata amani, kilichobaki tena tufanye kazi kwa bidii kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kuna changamoto za kiuchumi duniani, changamoto ambazo zinafanya sehemu nyingi au tuseme dunia nzima maisha yamepanda bei kwa sababu ya changamoto za vita huko Urusi, changamoto za nchi ya China kufungwa kwa sababu ya ugonjwa huu wa COVID, lakini changamoto kadha wa kadha zinazotokana na kupanda kwa bei ya mafuta, bei ya bidhaa na kadhalika. Jukumu letu sisi, kwa sababu changamoto hizi haziko nchini kwetu, kwa maana zinasababishwa na nchi za nje, jukumu letu sisi ni kumwomba Mwenyezi Mungu kila mara aifanye dunia iwe na amani.
Lakini kwa kuwa unakwenda katika ibada moja, hatua zako zote na kila mmoja aliyekuja hapa kwa hatua zake ameandikiwa thawabu, kwa sababu wa kullu khutwatin tamshiha ila sala sadaka, kila hatua unayotoka kwenda katika sala unaandikiwa umetoa sadaka. Katika hali ya kawaida pengine asingekuwa na ratiba ya kuja Umbuji, lakini kwa imani yake kwamba leo nakwenda kusali Umbuji, amejia na kusali tu hapa, si jingine. Kwa kweli tumuombee dua jamani, kwa kweli imani yake ni kubwa sana.
Mdharauliane na mdhulumiane. Hakika mbora zaidi mbele ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala ni yule amchaye Mola wake. Ndugu Waislamu, binadamu wote ni wamoja, hivyo haifai kabisa kugombana, kubughudhiana, kuhasimiana, bali linalotufaa ni kupendana ili tuishi kwa salama na amani na tupate kheri nyingi huko dunia, huko akhera twendako. Ya Rabbi, tukinge na shari za maadui wetu wenye nia mbaya ya kuvunja umoja wetu, tuzidishie baraka na amani nchini petu. Amin birahmatika ya arhamar rahimin.
Na watu wamemkalia vizuri, basi wape mapenzi wazidi ya Khallaq birahmatika ya arhamar rahimin. Ilahana ma a'zamu sha'nika wa a'izza sultanik bika allahumma nazalna wa anta khairul munzilin.